Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwa majumuisho ya hoja yako yaliyofafanua hoja mbalimbali na kuweka sawa mambo mbalimbali na kuzingatia sana maoni ya wabunge yaliyotolewa kwa muda wa karibu wiki nzima. Kwa kweli umekuwa msikilizaji safari hii, umeweka rekodi kubwa kabisa. Sasa mtihani wako mmoja tu mwakani kuvunja rekodi yako, maana mwanariadha lazima avunje rekodi. Lakini rekodi ya mwaka huu tunakuvulia kofia. Sasa waheshimiwa wabunge, jioni tutakutana hapa kwa ajili ya kufanya maamuzi sasa ya kuhusiana na hoja hii, ambapo kama nilivyoeleza mwanzo, katiba ya nchi inatutaka tufanye uamuzi na kura, maelezo yake tutayatoa hapo jioni. Kura zitakuwa tatu: kura moja ya kukubali ndio, kura ya kukataa sio, na kura ya kuabstain. Lakini maelezo yake tutayatoa jioni. Kura hii ni katika kura muhimu sana, kwa sababu kikatiba tukiipitisha bajeti hii kama ambavyo wajibu wetu sisi wabunge ulivyo wa kuiwezesha serikali, tutakuwa tumeipa nafasi serikali kutekeleza mipango hii tuliyoizungumza bungeni hapa na ambayo imekubalika kwa mwaka ujao wa fedha. Ikitokea lisilotarajiwa kwamba bajeti hii imekataliwa, basi maana yake na sisi wenyewe si wabunge kuanzia wakati huo tunaenda katika uchaguzi. Kwa hiyo si uamuzi wa mchezo mchezo. Kwa wale wenzetu ambao wanapendaga kipindi kama hicho, mbunge mmoja mmoja kutaka labda kutoka nje au nini, ruksa, lakini unatoka taratibu, hata mkiwa 10 wangapi, haya, lakini kwa amani na salama. Japo sitarajii jambo kama hilo, lakini ikitokea sitashangaa.